Najua nazunguka sana nchi hii, nimebakiza mikoa miwili tu ya kufanya zile ziara za moja kwa moja, ni Pwani na Morogoro nyumbani. Kwa hiyo ukimwambia mtu kwamba huu ni mkutano wa kata tatu, inabidi umshawishi kweli. Jipigieni makofi. Huu ni mkutano wa kata tatu. Sasa kata ziko ngapi? 14. Huo ukumbi ungekuwaje? Ingebidi sasa utengeneze matenti tuwe na mkutano wa hadhara, lakini tuite wa nje. Leo nimefurahi hamasa na mwitikio wenu. Shughuli ni watu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuambia kuna mkutano ukasema asante, watakaoenda watatuwakilisha. Nyie mmehamasika kweli kweli. Napata picha kwamba kuna mambo mawili, mnakipenda sana Chama cha Mapinduzi, lakini mnampenda sana mbunge wenu. CCM oye! Ni mkutano mzuri sana, maandalizi yake. Nikasema hivi, huyu Koka anakopi na kupesti mkutano mkuu wa taifa. Maana hapa yaani ameiga mkutano mkuu wa taifa alafu unafanyika na kata tatu. Hongera sana Koka. Mjumbe ana begi, ana dokumenti, mara sijui ma TV. Pigeni makofi kwa Mungu wetu. Nafikiri Koka, habari hii isivuje, utawatesa wabunge wenzako wengine. Wabunge wengine, kwa kweli ni mkutano ambao ni mzuri sana. Nimekuja Kibaha. Kibaha nimefurahi na viongozi ambao nimeishi nao. Mimi wakati nakuja Kibaha nikiwa mweka hazina, maana narudi kamati kuu kwa mara ya pili, nilikuwa mweka hazina wa sisi, mjumbe wa kamati kuu 2007 mpaka 2012. Mtu wa kwanza kunishawishi kuitendea mema Kibaha ni Koka, kwa sababu alikuwa katibu wa uchumi na fedha, akanishinikiza, akanileta Visiga, kata ile nilikuja kuchangia ujenzi ukumbi wa CCM mkoa, nikatoa hela nyingi, nikachangia kata gani hapa jirani, Mkuza, yote kwa shinikizo na ushawishi wa Koka. Sijaanza naye kuwa karibu leo, nawaambia muda mrefu na kuja Kibaha, yeye katibu wa uchumi na fedha. Kwa hiyo aliponiomba nikasema kwanza nimepamisi na kuja. Kwa hiyo nikushukuru sana Koka kwa kunialika, nikupongeze kwa mkutano huu mzuri, kwa mipango yako mizuri. Wewe unaingia katika rekodi ya wabunge wanaofanya vizuri. Mimi ukiwa yani hapa ningekuja kama Koka hafanyi vizuri, mimi nimenyoka, ningepotezea tu, lakini nakushukuru na kupongeza kwa dhati kutoka moyoni kwangu.
Nimeona na anatufundisha. Mimi nilikuwa mbunge, yaani hapa ameandaa kitabu cha maswali na majibu aliyouliza bungeni. Kuna wabunge wengine haulizagi, anakaa miaka 5 haulizi, achangie hata kwa maandishi, lakini Koka ni kitabu kubwa, maswali kibao kwa ajili ya wanakibaha. Kwa hiyo kutukusanya hapa ni kujenga ushahidi kwamba kuna kitu ulikifanya na hakihitaji hadithi, tumekusanyika kukiona. Hiyo yote inathibitisha umefanya kazi nzuri katika miaka yako mitano. Maana unaweza kuwakusanya watu halafu huna cha kueleza. Kitabu chako kimeshiba, kinene, nimekiona kizuri, kazi nzuri zimeelezwa za mbunge. Kwa hiyo kuna kazi ambazo umezifanya kwa ajili ya wananchi hao. Kwa hiyo mimi niseme kama ambavyo wakati ule ulinishawishi nikaja kuweka alama katika kata mbili na mkoani, nilijifunza kutoka kwa mbunge wetu kwamba moja, anakipenda sana Chama cha Mapinduzi, lakini la pili, anawajali na anawapenda waajiri wake wananchi wa jimbo la Kibaha. Kwa hiyo mimi niendelee kupongeza, endelea kufanya kazi, na bahati nzuri tarehe kale tulikabadilisha, ilikuwa ianze tarehe 1, sasa tumepeleka tarehe 28. Kwa hiyo endeleeni kuwapa nafasi madiwani wa Chama cha Mapinduzi na wabunge watimize majukumu yao. Na naomba, maana hapa nikiwa naongea pia naongelea pia mambo ya taifa kama katibu mwenezi. Wabunge hawa tulionao na madiwani tulionao ndio ambao wanabeba bajeti na kwenda kusimamia maslahi ya wananchi wetu. Kwa wataendelea kutimiza majukumu yao mpaka bunge litakapovunjwa tarehe 27.